Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Yanga Saido Ntibazonkiza ameshawasili nchini kujiunga na wenzake kujiandaa na michezo ya ligi kuu lakini pia na kombe la FA. Kwa mujibu wa meneja wa kikosi hicho Hafidhi Saleh amesema Saido ameshawasili akitokea Burundi lakini atajiunga na wenzake kambini siku ya Jumatatu. Mchezaji ambaye bado hajatua nchini ni Haruna Niyonzima ambaye alikuwa na majukumu katika timu yake ya taifa ya Rwanda na atatua nchini siku ya Ijumanne. Hizo ni habari kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kurejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Na tukiangalia Yanga tarehe 10 watakuwa na mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao mashabiki wengi wa Yanga wanaosubiri kwa hamu, je, kuangalia wataendelea kuongoza ligi lakini pia watafanya yapi kupitia mchezo huo. Na ukiangalia ni mchezo ambao ni mgumu sana. KMC ni timu ambayo ni nzuri na ukipeleka kwenye pitch kama ya kwa Mkapa usitegemee kwamba utawacheza kwa asilimia zote, yani lazima nyote mcheze kwa kiwango sawa. Usipokuwa makini wanaweza kuondoka na matokeo au wanaweza kukubana sare na nyote mkaondoka na pointi moja moja. Huku pia kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club wameposti picha za Saido Ntibazonkiza akiwa mazoezini na chini wameweka ujumbe ambao moja kwa moja wanawatumia KMC wajiandae kweli kweli dhidi ya mwamba huyu wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Na chini wameweka ujumbe kwa kusema hivi, wameanza wakimtag Saido Ntibazonkiza na kuandika hivi: ndani ya nyumba, watoto wa Kinondoni mjiandae. Wameweka emoji ya moto, emoji ya love ya njano na kijani, lakini pia na emoji ya paa kwamba watoto wa Kinondoni mjiandae, watoto wa KMC mjiandae dhidi ya mwamba huyu Saido Ntibazonkiza. Hayo yote ni tambo ambazo Yanga Sports Club wanawatambia upande wa KMC kwamba wajiandae mbele ya Saido Ntibazonkiza, hawataweza kuchomoa. Je, unaofikiriaje mchezo huo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na KMC na mchezo wa awali ambao ulichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Yanga walibuka na ushindi wa magoli 2-1. Je, kwa Mkapa Yanga Sports Club wataibuka na ushindi au itakuwaje? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment in the comment section. See you next. Bye bye.